Huyu anaitwa Monica, ni mtoto wa kwanza kutoka kwenye familia ya kimaskini na hivyo inamlazimu kuamka asubuhi sana na kwenda kuzungusha vitafunwa na mama yake ili wapate fedha kwa ajili ya kuendeshea familia na wadogo zake wapate ada ya kwenda shule. Wakienda kuzungusha vitafunwa asubuhi, kuna mteja wao huyu anaitwa Uzo. Uzo anapenda kumtania sana Monica, anamuita mchumba, mara mke, mimi nakupenda wewe, na hichi kitu kinamkera sana Monica, na anamwambia mama yake, na mama yake anamwambia wewe nawe usitaniwe, kwamba akikuita mke ndio unakuwa ameshakuoa au hebu acha hizo bana. Basi Monica akitoka kuzungusha vitafuno anarudi nyumbani, anawaandaa wadogo zake ili waweze kwenda shule. Ana wadogo zake wawili mapacha, mmoja anaitwa Bobo, mwingine anaitwa Chika. Anawapeleka shule kisha anaenda kwa huyu mama anapojifunzia ufundi cherehani. Na huku kwa fundi cherehani kuna mwanafunzi mwenzake ampendi, na ni kwa sababu Monica anafanya vizuri sana na akipewa kazi anaifanya kwa umakini. Kwa hiyo anaona wivu sana, na kwa sababu nyingine ni Monica anapendwa sana na bosi wao. Basi Monica akimaliza kazi zake hapo jioni anaenda kuwachukua wadogo zake na anarudisha nyumbani. Akifika nyumbani anaingia jikoni kumsaidia mama yake, na muda wa kula anasubiri wadogo zake washibe kwanza ndipo yeye anakula kinachobaki. Monica ameweka familia yake mbele sana kuliko hata yeye mwenyewe. Basi jioni baba yake anaongea na mama yake hapo nje na anamwambia nataka Monica arudi shule akamalizia mitihani yake ya sekondari ili aweze kwenda chuo. Na mama yake anasema hizo hela hazitoshi, hela zinatosha tu hao watoto wawili wadogo. Yeye Monica anajua Kiingereza na anajua kusoma, anajua kuhesabu. Hiyo inatosha sana, hivyo vingine atavipata baadaye. Inabidi asubiri kwanza wadogo zake wamalize kusoma ndio yeye ataenda kusoma. Baba yake anasikitika sana, lakini hakuna namna kwa inaonekana hapo mwenye maamuzi sana ni mama. Siku inayofuata mamake Monica anamwambia Monica inabidi aende kuuza vitafunwa mwenyewe kwa sababu yeye hajisikii vizuri. Na Monica anaenda. Anapofika kwa Uzo, siku hii Uzo anamwambia njoo ndani basi. Monica anamwambia nije ndani kufanya nini? Anamwambia njoo, ukija mimi nakupa 10,000. Alafu Monica mbona mrembo, nikwambia nikuoe hutaki, unaringa. Akamwambia mimi siwezi bana. Kwa hiyo Monica akawa amekataa akaondoka. Alipofika nyumbani anamwambia mama yake, mama, Uzo ametaka niingie ndani akasema ananigaia hela. Mama yake akamwambia na wewe hujaingia. Akasema yeye sijaingia. Akamwambia sasa kwani unahisi kama ungeingia angekufanya nini? Yule anatania tu hana madhara, wewe ungeingia. Monica anamwambia mama, God forbid, mimi niingie ndani kwa Uzo, ah sio mimi. Mama yake anamwambia mtoka na wewe. Sasa wewe ungeingia kwamba kingeharibika nini? Wewe unaogopa nini? Unamuogopa Uzo? Kinachonishangaza hapa mama yake Monica hajali kabisa kuhusu utu wa mwanae. Yeye anachojali ni hela zimepatikana. Anajali sana maokoto kuliko utu wa mwanae. Miaka mingi inapita na Monica bado anaendelea kuuza vitafunwa na wadogo zake wanakuwa wakimdharau sana na wanamuona kama hana akili za darasani, hata akitaka kuwasaidia kwenye masomo wanamkatalia kabisa. Na hii inamuumiza sana. Sasa Monica anaenda kazini na mwisho wa mwezi akipokea mshahara anawapatia wazazi wake na babake anafurahi na anamshukuru sana. Ila mama anaanza kusema kama mbona kama hela hazitoshi? Huu ndo mshahara uliopokea wote au kuna zingine umeficha? Monica anamwambia hapana mama, nipo nakusanya hela, nataka kununua cherehani yangu mimi mwenyewe. Huyu jamaa anaitwa Pasco, ni mpenzi wake na Monica. Pasco anamwambia Monica kuwa anataka kumuoa na Monica anamwambia ndo kwanza nina miaka 21 na familia yake bado inamhitaji, hivyo ni mapema sana. Pasco anamwambia Monica, mimi sikuibi, ukikubali nikakuoa nitakuwa mwanaume bora sana kwako, nitakutunza kwa kila namna. Na anamwambia kuwa anataka kununulia cherehani ambayo alikuwa anahitaji kwa muda mrefu. Monica anashtuka sana kwani cherehani ni gharama mno na maisha ambayo Pasco alikuwa nayo ilikuwa ni ngumu kupata hela ya kununua cherehani. Monica anarudi nyumbani na kumwambia mama yake kwamba mama, nimepata mpenzi. Mama yake anamwambia ehe, kwa hiyo hakwambia atakuoa? Monica anasema ndio mama. Akamwambia na wewe unaamini kama atakuoa? Monica anasema yeye hana sababu ya kudanganya. Mama anamwambia hawa wanaume sababu ya kudanganya hawana, ila kudanganya ni tabia yao. Kwa hiyo wewe fungua hiyo miguu yako upate mimba. Ukipata mimba utamlea huyo mtoto mwenyewe. Unaona hali yangu ilivyo. Mamake Monica alimkatisha Monica tamaa sana. Huku Monica alivyoenda ofisini, bosi wake akawa anamwambia, kama unampenda huyo jamaa, kubali akuoe. Monica anasema sasa vipi kuhusu familia yangu? Anamwambia ni mimi nakushauri kama mwanangu. Najua unaipenda sana familia yako na umesaidia sana. Wewe ni binti mzuri, familia yako ina bahati sana kuwa na mtoto kama wewe. Ila ni wakati wako pia wa kuishi maisha yako wewe kama wewe, kujipambania wewe kama wewe mwenyewe. Fanya kilicho bora kwa ajili yako. Ukiolewa hautazuiwa kusaidia familia yako. Mimi sioni kizuizi hapo. Baadaye Pasco anakuja kumuona Monica na anamletea fedha kwa ajili ya cherehani. Monica anashukuru sana na anamwambia anything for you baby. Anamsaidia kufunga na anamsindikiza nyumbani. Wanapofika pale getini, Pasco anatamani sana kumuona mama yake Monica. Anamwambia nataka nimuone mamako nimwambie kama nakupenda na nataka kukuoa. Monica anamzuia kwa uoga. Na bahati mbaya wakiwa pale getini mama yake Monica na Chika Wanatoka nje. Mama hakutaka hata kuitikia salamu. Anamwambia Monica, haya ingia ndani. Monica kana anataka kujitetea, anamwambia nimekwambia ingia ndani. Maza anamfokea na wanaingia ndani. Walipoingia ndani wanamwacha Pasco pale nje. Wanaingia ndani na mama anamwambia baba, nimemkuta mwanao huko nje anakumbatia wanaume, wanapigana mabusu mbele yangu bila hata aibu. Monica anajaribu kujitetea ila mama yake hampi nafasi hasa, na baba anamjua kabisa mke wake alivyo, kwa akaanza kumuuliza Monica, huyo mwanaume ni nani? Monica anajibu kwamba ni rafiki yangu na anataka kunioa. Mama anadakia, akoe nani? Akoaje? Nani akoe? Huyo mwanaume hapo nje ambaye hata kunisalimia ameshindwa. Nimefika hapo nje ananipuuzia kama hanioni, yani kama hanijui. Mama akawa amepanic sana. Sasa sijui sababu ya mama kupanic ni nini. Kwa hiyo baba akawa anataka kuongea lakini mama maneno yamekuwa mengi kwa akawa anashindwa kuongea. Basi akawa ameondoka na yale maneno yalimuumiza sana Monica pamoja na baba yake. Kesho yake Monica anamuomba mama yake msamaha na anachukua zile fedha anampatia, zile ambazo alipewa kununua cherehani. Anampatia, anamwambia mama, chukua kawalipie kina Chika ada za shule. Mama yake anamwambia niahidi kitu kimoja kwamba hautaolewa na huyo jamaa, hautaolewa na huyo Pasco. Monica anasema sawa mama, nakuahidi sitaolewa naye. Pasco anampigia sana simu Monica lakini Monica hapokei, na baadaye Pasco anaamua kumfuata Monica ofisini kwake. Bosi wake alipomwona Pasco akamwambia, yeye huyu ndio yule mwanaume, aya nendeni mkaongee, wewe nenda tu, mimi niachie hapa kazi nitamalizia mwenyewe. Basi wanafika pale na Monica anamwambia kwamba amsubiri miaka 4 ndio amuoe akiwa na miaka 25. Na Pasco anamwambia Monica anatarajia kwenda Amerika, hivyo alikuwa anataka amuoe kwanza ndio aondoke, ili akifika kule akipambana akipata hela amtumie nauli wahamie wote Amerika wakaishi pamoja. Monica anakasirika sana kwamba ulikuwa unataka uende Amerika na haujaniambia. Kwa ulikuwa unataka unioe mimi nibaki tu hapa wewe uondoke. Kwa mfano usiporudi. Ile kauli ilimuumiza sana Pasco. Akaona kama Monica hamuamini. Ile kauli inamuumiza sana Pasco. Na Pasco anaona kama Monica hamuamini kabisa vile ambavyo anasema kwamba ataondoka na asirudi. Basi Monica anamwambia wewe utanisubiri, hatutafunga ndoa sasa hivi, mimi nitakusubiri ukishaenda Amerika, ukishapambana, ukifanikiwa ndo tutafunga ndoa. Jamaa anajisikia vibaya sana. Miaka 15 inapita na Monica anakuwa na miaka 36, lakini bado hajaolewa. Yupo tu anamsubiri Pasco. Na hapa Monica yupo na shoga yake wanatembea barabarani. Wanakutana na Uzo, yule mteja wa mama yake alikuwa anampendaga sana akiwa mtoto. Na anamuuliza, "He, bado hujaolewa Monica?" Monica anamwambia ndio. Anamwambia nina majivuno yote yale ukanikataa. Nikajua sasa hivi utakuwa umeolewa na mwanaume tajiri unakula bata, kumbe bado umepauka, umechakaa kiasi hicho, mwanangu umezeeka. Monica anajisikia vibaya kwa yale maneno na rafiki yake anaamua kumvuta Monica waondoke baada ya kuona kejeli zimekuwa nyingi sana. Huku nyumbani Chika amepata kazi na wanafurahi mno na Monica anampongeza sana. Wakiwa wanafurahi, Chika anajisemea yeye, afadhali mimi jamani niondoke, sitaki kuzeekea nyumbani kwa babangu kama watu wengine. Na hiyo ni kama anamsema Monica moja kwa moja. Hiyo inamuumiza sana Monica na baba yake kwamba Monica amezeekea nyumbani kwa baba yake. Basi Bobo anajisikia vibaya sana na ana panic na anamwambia Chika, wewe punguza dharau, huyo ni dada yako. Wakaanza kutupiana maneno pale, na baadaye Chika anaenda kumwomba msamaha Monica, anamwambia ni bahati mbaya. Monica anamwambia mna uko sahihi, kwa sababu sasa hivi ningetakiwa niwe kwa mume wangu, ila nimekaa hapa nyumbani na wapambania nyie mpaka mmekuwa sasa hivi nikasahau kujipambania na mimi mwenyewe. Na Chika anamwambia basi ni sawa dada, sisi tumeshakuwa watu wazima sasa hivi tunaweza tukajipambania wenyewe. Kwa hiyo ni muda sasa hivi na wewe wa kuanza kujipambania wewe maisha yako. Wanaendelea kuongea pale na usiku Monica anamuona Chika na iPhone 17 mpya na anashangaa, anamuuliza, "Hey Chika, hii si simu mpya hiyo?" Chika anamwambia kama unavyoona. Anamwambia hebu leta. Akawa anaiangalia pale, anamuonyesha mamake, mama, umeona hii simu? Mamake anajifanya kama havimuhusu vile, na anamuuliza kwani simu umenunua shilingi ngapi? Chika anamwambia nimenunua milioni 3. Monica anamwambia yaani wewe tumeweka simenti hapa nje muda mrefu tunatafuta hela ya kujenga, wewe unaenda kununua simu, nyumba inavuja, unaenda kununua simu, jiko tunalotumia ni bovu, baba anaumwa anatakiwa apelekwe hospitali, mama naye hali yake unaiona anatakiwa apelekwe hospitali, vyote hivi vinahitaji hela, alafu wewe unaenda kununua simu. Akawa analalamika pale, anaongea ni amepanic vibaya mno. Mamake anamwambia kwani huwezi kumwacha mdogo wako na simu yake na au unaona wivu? Monica anamwambia kwani nimuonee wivu mdogo wangu? Sasa nimuonee wivu ili iweje? Mamake anamwambia sawa, wewe fuata mambo yako. Mdogo wako wewe ameshakuwa mtu mzima sasa hivi, anaruhusiwa kupokea zawadi kwa mtu anayempenda. Hii inamuumiza sana Monica akikumbuka kwamba yeye alikuwa ananyimwa hata kuongea na wanaume.
Ofisini kwa Monica, bosi wake anasafiri kwenda Canada kuishi na mume wake aliyekuwa Canada, na anamwacha Monica kwenye biashara yake. Anamwambia, nimekuachia biashara uisimamie, Mungu akisaidia nitarudi tena na na imani nitaikuta iko vizuri. Monica anafurahi sana na anamshukuru Mungu na anamfurahia pia bosi wake kwenda Canada kuishi na mume wake, na anaamua kurudi nyumbani kwenda kuambia taarifa hiyo ambayo imemfurahisha au jambo hilo ambalo limetokea. Anapofika nyumbani anamkuta Pasco na anafurahi sana, anaanza kumshangaa, Pasco umebadilika muda mrefu sana, umerudi lini? Pasco anamwambia nina kama wiki 6 niko hapa. Kaambia jamani, nimefurahi sana kukuona, umekuja kunitolea mahari eh? Chika anasema hapana, amekuja kwa ajili yangu. Pasco ananioa mimi. Hii inamuumiza, yani kama amepigwa na kitu kizito kichwani, hawezi kuongea, amebaki tu anashangaa, machozi yanamtoka. Sasa kumbe kilichotokea ni hiki. Pasco alivyorudi wiki 6 zilizopita alifika pale nyumbani kwenda kumtafuta Monica na anamkuta Chika, anamuuliza kama Monica yupo, amehama au ameolewa, na Chika anamwambia yupo, hajaolewa, bado anafanya kazi ya ufundi kwa Madam Divine. Na anamwambia unajua Monica hana mpango, yupo yupo tu, hana ndoto. Na Pasco naye anasema yeye ni mbaya sana mtu kuishi bila ndoto, kila mtu anatakiwa na ndoto na mipango. Chika anasema ndio, mimi huwa namwambia kila siku aniangalie mimi, lakini hasikii, yani sijui mzembe mzembe sana huyu. Basi Pasco anamwambia by the way, umenyoka sana, umependeza, na maongezi yanaendelea, na hapo ndipo wanapoanza kudate. Basi Pasco anamsahau kabisa Monica na mapenzi yake kwa Chika yananoga, anaanza kumspoil, anamlia maperfume manini, na hata ile iPhone 17 yeye ndo alomnunulia. Na mama yao alikuwa anajua mchezo mzima, lakini alikalia kimya. Na hapo Monica anamuuliza mama kama mama, ulikuwa unajua yote haya? Mama yake anamwambia nilikuwa najua. Kwa unataka unifanyaje? Unataka kunipiga? Njoo unipige. Wewe kama ulikuwa unampenda Pasco, kwa nini ulimwacha? Kwa nini ulimkataa kipindi kile? Kwa nini ulikataa kuoe? Mimi hata kama nilikwambia ukatae, kwa nini hukukimbia? Kama ulikuwa unampenda kweli usingetoroka, ungeenda kakoa, lakini ulikuwa umpendi, ukaamua kusikiza maneno ya watu. Chika na mama yake wakawa wanamsimanga sana Monica, na hii inamuumiza sana Bobo. Na hapa mama yake Monica anampa Monica kitenge, anamwambia hiyo ndo sare ya harusi ya mdogo wake. Monica anasema hatahudhuria. Mama anamkazia pale, lakini Monica bado anabaki na msimamo wake ule ule kwamba hatahudhuria hiyo harusi. Basi asubuhi babake anamuita Monica na anamwambia kila kitu kinapangwa na Mungu, hivyo usiumie sana mwanangu. Kama Mungu alipanga Pasco akuoe basi angekuoa, lakini ukiona hajakuoa basi jua hiyo hakupangwa Mungu na amekuepushia na matatizo mengine ambayo hukujua labda yangekuja kutokea baada ya kuolewa na Pasco. Hivyo nachokutaka wewe ni kumshukuru Mungu na kufuata mipango ya Mungu inavyosema. Na mimi sio kama nakulazimisha uhudhurie hiyo harusi, ila nitajisikia vizuri sana kama utahudhuria hiyo harusi. Basi Monica kwa kuwa anamheshimu sana baba yake na kutokana na kumpenda sana baba yake akaamua kumsikiliza. Baadaye akaitisha kikao na akanamwambia Chika kwamba mimi sikuonei wivu wala sikuchukii Chika, ila nilihisi maumivu sana kutokana na kusalitiwa na watu wangu wa karibu. Hivyo nafanya hii kwa ajili ya amani ya moyo wangu. Nimekusamehe na ninabariki ndoa yako. Chika anamshukuru sana na Bobo anasema nina jambo nataka kusema na mimi nataka kuoa. Mama yake anasema he, wewe unamuoa nani? Akasema namuoa mpenzi wangu na ana mimba, anaitwa Sharon. Mama yake akaanza kulalamika, wewe baba Monica unamsikia mwanao na hauongei chochote, unamsikiliza anachokiongea. Pale Monica anamwambia hongera sana Bobo, na Chika anamwambia igwe. Aya, siku inayofuata Bobo anamleta Sharon nyumbani kumtambulisha na anaomba wazee wake kwamba Sharon aendelee kuishi pale kwa sababu kule kwao wameshamfukuza kwa sababu ya hiyo mimba. Mamake anaanza kuongea pale, wewe atakaa wapi wakati nyumba yenyewe unaiona vyumba viwili, chumba cha dada zako na chumba chako, atalala wapi huyo? Monica anasema hamna shida, nitalala naye mimi, atakaa chumbani kwangu mpaka atakapojifungua. Sharon anashukuru sana, na baada ya siku kadhaa Sharon anaanza kumletea Monica drama. Usiku anamfukuza kitandani, anasema labda anamtia joto, anataka kulala na mpenzi wake. Mara Monica arudi nyumbani anakuta nguo zake zimetolewa kabatini, na Sharon anamwambia kwamba mimi ile kabati sasa hivi ni langu mimi na mwanangu. Monica inamuumiza sana na anaamua kuondoka, na wakati anaondoka anamfuata baba yake pale na kumuaga, na baba yake anambariki na anaondoka anaenda kuishi kwenye kile kibanda au lile duka alikokuwa anafanya kazi. Siku kadhaa baadaye akiwa kazini kwake, bosi wake anarudi kutoka Canada na anampongeza sana Monica, anamwambia umesimamia biashara yangu vizuri, sikutegemea kama nitaikuta hivi. Anamwambia sasa nimefungua shule ya fashion Canada, nataka wewe uende ukaisimamie. Monica alilia sana, hakuamini kinachotokea kwamba yeye sasa anaenda kuwa mwalimu wa fashion Canada.
Asante kwa kutufuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata recaps nyingine kama hizi. Bye.